좋은 아침.
Haya, ilipofika Jumatatu asubuhi binti akawahi shuleni.
넌 학교가 놀이터냐?
Vipi, ulikuwa uwanjani ni?
뭐가 그렇게
Jumatatu leo lakini naona una vibe kinoma. Jamani, kwa nini?
깊은데?
Mbona hivi ndivyo ambavyo mimi niko kila siku?
얼굴에
Una maana gani? Mwenzie anamwambia, ah, leo yani naona kuna kitu tu. Uso wako unasema kila kitu. Sasa alipoona maswali ya rafiki yake yanamboa, shingo yake muda wote inatazama dawati la Singya na hamuoni. Ndipo mwalimu wao akaingia darasani.
운동 준비 잘 되냐?
Mnaendeleaje na masomo? Wanasema vibaya.
좀 내라 애들.
Hebu msiwe na uoga kiasi hicho, muwe na furaha.
꼴찌.
Mbona bado sijasema kama kuna aliyefeli?
요새 TV에서 학교 폭력 때문에
Na pia muwe makini, kuna habari zimekuwa sasa zikiendelea kwenye vyombo vya habari kwamba mambo si mambo huko mitaani.
들이
Kwa hiyo patrol kila wakati katika maeneo ya shule na nini.
밤 걸리지 말고.
Na ukifanya vitu vya ovyo huko usiku, ukikamatwa huko, mjitahidi kusoma kwa juhudi, sawa eh? Ndugu yenu, rafiki yenu, mwenzenu hapa darasani Singya leo hayupo, wana matatizo kidogo kwenye familia yao.
집안 사정 때문에. 화이팅!
Haya, nawatakia wakati mwema eh?
뭐야, 김승윤?
Ni nini kinaendelea na Singya?
몰라.
Mimi mwenyewe sielewi.
어젯밤까지만 해도 분명
Nilikuwa nikimtumia message jana usiku,
나라야, 우리 승유
lakini atakuwa sawa tu. Kidogo akatokea mwenzao mwingine huyu ambaye ni boyfriend wake Nara, anaitwa Chinama au Lee Chinama.
무슨 일이래?
Oya, vipi, nini kimetokea kwani? Singya atakuwa anaumwa ni?
집안일이라곤 하는데.
Mwalimu amesema kama tu wana tatizo kwenye familia yao.
한나야!
Hana, sasa Hana yule pale. Si unajua Hana zina anampenda sana Chiwira. Chiwira yule pale nyuma.
아닌데.
Kavaa ile sweta la design kama majivu huyo hapo. Anampenda sana. Sasa alivyomuona tu anakuja na wakina Zaina, akaamua kuondoka. Hii ndio ofisi ya Sunda ambaye ndio prosecutor. Anaitwa Sondami. Yeye kumbe ni prosecutor, mwendesha mashtaka. Anafanya kazi katika ile eneo, ni kama kituo cha polisi hivi. Dada yake na Zaina akaanza kuchunguza kuhusiana na Kim Ho-jun na familia yao.
맞는 거.
이야, 빠르네.
Oya, mbona uko chapu namna hiyo? Sasa yule binti yule mkorofi yule mwingine tuliosema anaitwa Hong Yeon, ambaye huyu jamaa Singya alikuwaga ni ex wake, ameenda shuleni kwenda kumtafuta Singya.
네. 지금 스캔 해보고.
Sasa anamuuliza huyu Hojun, vipi mbona nimefika huku simuoni? Mwambia oya, wewe mimi ndo nishakwambia mpambana utampata.
또라이 같은.
Huyu mshenzi kanikatia simu.
동현이야?
Huyo ni Hong Yeon. He, unamjua?
중학교 때
Sema tumesoma wote.
진짜.
Ah, huyo demo alikuwa hardcore kinyama. Jamaa imebidi mpaka acheke. Sasa angalia, wakati Zaina anapita pita huko campus, kapigwa kibega.
아, 죄송.
Alimpiga kibega ni Hong Yeon, akajifanya anampa mkono.
감사합니다. 아!
Yaani ile anamnyanyua hivi akamtupa chini.
왜 이러세요?
We vipi, unafanya nini?
장난은 해?
Wewe kwa nini unatoka na Singya? Yaani kaenda kwenye point.
누구신데 갑...
Kwani wewe ni nani? Mbona sikuelewi? Kwanza kwa nini unanifanyia hivi? Kamwambia mimi ni girlfriend wake Singya.
네?
Eh? Binti anamnyooshea, sema kwani hajakwambia kwamba alikuwa pamoja na mimi? Natarajia kwamba nyie wawili hamna mahusiano. Akasema ndio tuna mahusiano.
세요.
Alafu wewe jiheshimu. Mimi na wewe kwanza ni rika moja.
어쩌?
Kwa hiyo binti akampandishia pale. Kwani kuna tatizo?
무슨 목적으로 오신?
Kwanza una maana gani kunifanyia hivi? Unataka kujua lengo langu sio? Vipi wewe unampenda Singya?
그냥 갈게요.
Naomba kama huna cha kuniambia niondoke zangu. Akamvuta kwanza. Wewe unajaribu kufanya kitu gani?
당연히.
Unajaribu kunitafuta maneno eh? Hapo hapo sasa muda huo akatokea Chuira.
뭐야?
Oya, wewe ni nani?
뭔데 내 손을 놀아 말아야!
Shakwambia niachie mkono wewe.
아!
Kataka kumletea eti noma.
승희 친구지.
Chuira akamwambia huyu ni sio rafiki yangu, huyu ni girlfriend wangu.
여자친구가
내 여자면 버린다고.
Kwa hiyo nenda kawaambie marafiki zako wasimtafute tafute demu wangu tena. Nitawaua wote hao. Sasa huu ujumbe aliopewa Hong Yeon ukawa kama umebadilisha akili yake kuwaza labda pengine huyu Chuira ndo boyfriend wake na Zaina, na pengine si kweli kwamba Zaina anatoka na Singya. Kwa hiyo akawa amemwacha.
해봐. 우리 사이 오해.
Kwa nini umesema vile? Na maana Singya akijua unadhani nini kitatokea? Mwambia kweli hayo ni mambo ya muhimu kwa sasa kuniambia.
위험했잖아.
Hujui kama ulikuwa kwenye hatari pale.
그렇게 확실하게
Ilibidi niwape ujumbe huo madhubuti ili wasikusumbue sumbue tena.
찾아와서 너도 잘 알잖아.
Kwani wewe ina maana huelewi?
우린 겪어봤으니까.
Mimi najua tayari tulichokipitia. Binti sasa unajua tena katika kule kujishtukia, basi ikabidi atulie kidogo.
오늘은 왜 온?
Haya, kwani leo imekuwaje?
내 고민 좀 들어주라.
Naomba unishauri kitu. Kwanza kwa nini uniombe ushauri mimi?
없어.
Kwa sababu wewe tu ndo pekee naweza nikakueleza.
안 돼.
Nara na Hana, mimi siwezi kwanza kumwambia Nara.
나 고백.
Lakini Hana akaniambia kwamba mimi ananipenda na ameniomba kwamba mimi nifanyeje, nitoke naye.
뭐?
Akamuuliza sasa na wewe umemwambia?
그래서 오늘 한나가
Kumbe ndo maana leo alikuwa anatukwepa Hana eh?
그런 거 같아.
Akasema nafikiri itakuwa ndio hivyo.
왔어?
Sasa vipi umemkataa? Akasema ndio. Binti akachoka kabisa.
좋은 방법 없을까?
Sasa sijui hata nalipatia vipi hili jambo jibu.
연애는
Sasa unajua kwenye mapenzi inabidi uwe umenyooka kama jinsi nilivyo mimi.
그래서
Akamwambia ndo maana nimemwambia hapana. Mwambia lakini sasa Hana anaonekana amekupenda wewe kwa muda mrefu.
오랫동안 널 좋아하는 단 1초
Yaani nafikiri hata yani inabidi atarudi tena.
하나 가슴이 아팠겠냐?
Na pia inawezekana kabisa utakuwa umemuumiza sana. Sema basi utanisamehe sana kwenye hilo.
할 필요는 없고.
Kwanza usiniambie mimi sorry. Binti akaendelea akasema haya basi nitakusaidia. Akamwambia kweli, lakini inabidi uniahidi kwa kile ambacho kimetokea leo Singya sijui chochote.
비밀이다.
Basi wakawa wamekubaliana namna hiyo.
승유는 그런 친구들 때문에 여태까지
Akamwambia mimi sijui atajisikia maumivu kiasi gani endapo atajua yote haya.
힘들면
Mimi nisingependa kuutesa moyo wake.
나도
Naomba kama kwa namna yoyote yule demu akija tena kwangu usije ukanizuia kumfanya chochote. Jamaa akaona kumbe ameshakuwa mambo makubwa kabisa. Wakawa wanaendelea kupiga zao tu story taratibu. Sasa kama unavyojua wanaishi kwenye apartment moja. Mida mida ya jioni wakawa wamerudi sasa. Yupo Singya, Yuna na mama yao. Binti alikuwa amejificha, amejibanza sehemu. Basi alipomuona akamfuata. Walikuwa wamekutana katika sehemu hiyo ya ngazi. Kumbe umejua niko wapi?
여기 있었던 거.
Kwa hiyo ulishinda huko tangu mchana unanisubiria?
되니까
Sema ndio, nilikuwa na wasiwasi manake sikupati kwenye simu.
새벽에 가족이 아파서
Sema mtu mmoja katika familia yetu alipata kidogo kahoma.
이제 왔어.
Kwa hiyo ilibidi nishinde naye leo.
신 거야?
응.
Anaendeleaje sasa hizi? Anamwambia yuko poa.
해줘서.
Asante kwa kujali.
내가 게 미안하지.
Haina shida. Hata hivyo nisingeweza kukusaidia chochote. Jamaa akamwambia Daunae. Sasa anamuita Zaina. Dauna.
답답했지.
Anamwambia leo nilikuwa naishi kwa frustration kama stress.
답답.
Anamwambia sasa ilikuwa siku ngumu leo. Ni kama mtu asema leo ilikuwa siku ndefu. Binti akamwambia kweli eh? Anamwambia mimi mwenyewe yani leo yani sijui ingekuwaje, maana yake nilikumisi sana.
좀 보고
Jamaa leo tena akamshika mkono. Yani mambo yanaanza tu polepole. Binti akishukua mkono namna hii. Akasema unajua sasa nikwambie kitu. Kuhusiana na kile kitu cha mambo ya hatma. Mimi nimeamua kuamini kile ulichosema kwamba wewe ndo hatma yangu mimi.
싶은 거야?
Akamwambia sasa vipi tujichunguze kwenye hilo?
확인해볼까?
Akamwambia kwamba kama tumepangwa mimi na wewe kuwa pamoja ndio unamaanisha hivyo? Akamwambia kama vipi sasa unataka tuchunguze vipi? Jamaa anaenda mdomoni moja kwa moja. Mambo ya Valentine haya hatari kabisa. Kanyooka moja kwa moja, hataki mambo mengi. Lakini wakati huo basi wakifanya hayo, tunamuona hapa Yuna anakuja na anashuhudia kila kitu. Sasa yule binti sasa Hongyeon akarudi mpaka kwa kina Hojun pamoja na Jiwan.
근데 개망신다.
We mjinga mshenzi, umeniaibisha mimi.
기다려봐.
Oya vipi tena, kwani bado hujafanikisha?
아, 손다은이가 뭔가 승유 여자친구.
Mbona huyo Yuna kwanza anasemekana kwamba hata huyo Singya sio boyfriend wake?
뭘 그... 아, 걔 나 와서
Kivipi? Una maana gani? Wewe ulisema kwamba wao ni wapenzi. Umeacha mimi nikaenda kuaibika huko.
키가 나만 해.
We jamaa huyo si ni kimo fulani kama hivi.
하지 않니?
Mara kwa mara huaga wanakuaga pamoja. Mimi nilijua tu.
네가 애들 장난.
Wamecheza na akili yako wewe.
걔도 친구
Alafu nataka nikwambie huyo Singya si rafiki yake, ni mpenzi wake.
어떻게 처먹냐?
Sijui naye nikufundishe kwa staili gani.
안 그래도
Ujinga tu. Sasa akawa amemchana kwamba amedanganya. Kwa hiyo umekutana na Singya.
아,
Kukutana na nani bwana, mimi sijakutana naye wala hata hakuja leo.
그럼 어차피 다시
Sasa inabidi tumtafute tena basi.
짜증나 씨.
Yaani wewe bana unaboa.
하자 이번에는.
Basi nafikiri kipindi hiki tutaenda wote.
야, 친구 게 뭐냐?
Kwa nini? Oya, unajua mimi na wewe ni marafiki.
이번에는
Nafikiri kipindi hiki
우리가 가지고 놀자.
nafikiri tuungane, twende tukawazingue.
야, 호준아.
Oya Hojun. Sasa huyu anaitwa Jiwan, huyu hapo pembeni. Anaitwa Jiwan. Ni rafiki yake Hojun. Huyu hapa ndo anaitwa Jiwan. Basi inaendelea staili hii. Basi angalia. Tunarudi Yuna akiwa sasa yuko sawa baada ya kutolewa kwa hospitali. Akaanza kumwambia ndio yule demu ambaye mara kwanza ulikuwa naye.
Yule ambaye nimekuona naye kwenye ngazi, si ndio?
와,
Anamuuliza Singya.
진짜 너도 대단.
Sema aise, wewe ni kiboko.
오늘 꼭 그 짓거리를 해야겠어?
Yaani kweli tumetoka tu hospitali, ulikuwa una haja ya kufanya hayo kabisa.
이해는 해.
Haya basi mimi nimeelewa.
너한테 난 벌레만도 못하잖아.
Mimi kwako nakuwa kama vile sisimizi tu. Bado hatujafumbuliwa fumbo kwamba huyu binti Yuna ni nani? Ni mpenzi wake, ni dada yake, ni mdogo wake, ni rafiki yake, ni nani? Tumemsikia tu Hojun akimtaja.
너
Akasema oya, vipi simu yangu iko wapi?
그걸 내가 어떻게 알아?
Sasa mimi nitajuaje simu yako iko wapi? Wakaanza kuleteana mambo mengi. Akamwambia iko pale. Jamaa kugeuka namna hii, anaona imetumbukizwa kwenye koram la samaki.
그러니까 잘 좀 찾아.
Wewe huaga unatafuta vitu vyako kabla hujatilia watu wengine mashaka. I say, simu imetumbukizwa kwenye maji. Yaani kitendo cha kumkuta tu Singya akiwa pale na bibie katika ngazi mpaka wakakisiana. Huwezi amini. Ameenda kutumbukiza simu kwenye maji. Sasa yeye ni nani?
네.
Usiku sasa binti washakisiana kule kwenye ngazi na ni usiku.
건가?
Binti anajaribu kumpigia simu Singya ampate hewani. Akaanza kufikiria au labda mdomo wangu unanuka ni?
냄새가 너무 아, 도대체.
Sasa shida ni nini? Mbona hapatikani jamani? Akawa anajiuliza maswali mengi sana. Muda ukiwa unaendelea mbele, tunashuhudia hapa wamekutana sasa tena.
미안.
Akamwambia bana, samahani sana kwa jana.
고장날 줄 몰라.
Nafikiri mimi sikujua kama itakuwa hivyo
밤 누나들한테 예의가 아닌 것 같아서.
na sikutaka kuja kugonga kwenu kuwasumbua.
한숨도 못 잔 거야?
Ina maana hujalala usiku ni?
야, 처럼 잠이 막 쏟.
Sema hapana. Nimechoka tu.
너랑 헤어지고 바로 잤어.
Nililala kama kawaida. Basi hapo ni sawa. Binti kumbe ule usiku alichelewa kulala sana.
우리 너 나랑
Singya, tungewaambia tu na raha kwamba mimi na wewe ni wapenzi, si ndio?
아직은.
Bado muda hujafika bwana. Wakakubaliana bado.
그래도 정 네가 말하고 싶으면
Kama ungehitaji kumwambia chochote mtu yoyote, subiri kwanza.
말.
Sema nataka kumwambia Nara.
한테
Hapana, labda umwambie tu Chuira. Jamaa anataka Chuira ndo aambiwe. Jamaa naye mchokozi. Hatari sana. Haya, tunaendelea mbele. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Tafadhali fanya hivyo.
끝나요.
Haya, Chuira akiwa anamsubiria Hana kwenye ngazi, alivyokuja tu akamwambia Hana, naomba niongee na wewe japo kidogo. Hana akamwambia sidhani kama tunaweza kuongea. Sasa kumbe mchizi alikuwa ameandaa kitu fulani kwenye bahasha, sijui ni kitu gani. Wakati wamesimama simama hapo, Hana hataki kupokea. Wanafunzi wote wakawa wanashuhudia lile tukio. Watu wamejaa pale. Sasa wakati hilo tukio linaendelea, ina mchizi Chuira akaanza kumbembeleza. Mwambia sasa si upokee. Hana akakausha tu. Upande ule tunamuona binti Zaina akiwa pamoja na Singya wanashuhudia kila kitu.
아,
Basi wakaingia zao darasani. Haya, mambo ndio kama hayo, kama jinsi uonavyo. Mambo ni mazuri darasani, wengine wanajisomea, wengine wako nje wanacheza.
나오는 부분이니까 싹 다 외워.
Sasa hii waga unagawa kwa hapa mbili kwa mbili inaisha.
이 정도이지.
Nafikiri hivi ndio vitu muhimu unatakiwa uvijue.
여기까지.
Kuanzia leo usisahau tena. Mambo ya kufundishana yalikuwa yakiendelea kama kawaida.
니넨 이 시간만 되면 힘이 넘쳐 흐르지.
Nafikiri nyinyi sasa mmekuwa mkifanya juhudi kila siku.
는 잠깐 쌤 좀 보고 가고.
Singya, uje unione kabla hujarudi nyumbani.
조심히 가고.
Haya, mnaruhusiwa kuondoka sasa. Mwalimu alifurahi sana, inaonekana wanafunzi wameonyesha juhudi katika masomo. Basi muda ulipokuwa ukisogea, Singya sasa anatakiwa ofisini kwa mwalimu.
인가 봐.
Nafikiri ni kwa sababu sikuja jana. Basi nitakusubiria uwanjani. Na kama itachukua muda mrefu, wewe nenda, tutakutana nyumbani. Simu yangu itabidi nikaitengeneze kwanza.
그리고 이거
Unaona kuna hii hapa. Sasa ana KMP3 chake kinapigaga muziki. Siku hizi watu wengi wanatumia pods.
매일
Zamani watu walikuwa wanatumia sana hizi MP3.
들어봐.
Kamwambia usikilize muziki ninayoipenda.
같이 알고 싶어서.
Nataka uijue yote. Wakakubaliana pale.
이따 봐.
Basi binti akachomoka taratibu akiwa anasikiliza ile muziki. Lakini alipofika mbele kidogo akaona sura ya Hong Yeon. Mwambia oya, vipi? Tumekutana tena. Binti akajua hapa kimeshanuka. Anarudi nyuma namna hii. Nyuma yake anazuiliwa na Hojun, kijana muuni.
우리
Nafikiri leo sasa inabidi tupate raha kidogo. Au unasemaje?
Wamemzunguka huku na huku. Binti hana wa kumsaidia. Nani atakayemsaidia? Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa time yako, tutakutana katika episode inayofuata. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Endapo basi huna YouTube channel mpaka sasa, kumbuka YouTube channel inakuwa bora zaidi ikitengenezwa kitaalamu, na sisi tuko nazo, na navyokuambia sasa, tumia nambari za simu unazoziona kwenye screen yako, nunua akaunti ya YouTube channel kwangu ambayo basi itakusaidia kufanya mambo makubwa itakayotengeneza kipato chako cha ziada. Wengi mnafanya kazi na kujitahidi na hamwezi kujigawa na kipato. Pata kipato chako cha ziada pembeni ukiwa unaendelea kufanya kazi yako nyingine uliyoajiriwa nayo. Kupitia YouTube channel unaweza kufanikisha ndoto yako.